Tena katika EPC Inspiration Team, timu ambayo Bwana ametusaidia kufungua mambo na kufunua mambo ambayo yalikuwa ya siri na ambayo yanazidi kufichuka katika siku za mwisho. Nikuona niliona katika tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 2017. Nikaona imekuwa siku ya weusi weusi na siku ya giza giza, na kulikuwa hakuna nuru, lakini kulikuwa na mwangaza mdogo sana. Basi nikaona niko katika msitu mahali ambapo zamani zetu kulikuwa hakujagawanywa mashamba, na haya mashamba yakaweza kugawanywa majuzi miaka 1983. Na nilipoona jambo hili nikaona kwamba katika huo msituni tulikuwa tumekaa mimi na mtu ambaye alikuwa ni mfano wa mtu. Basi nikaona, nikatazama juu, nikaona chombo kikubwa cha dhahabu, na chombo hicho kilisimama, kilikuwa na taji na kina makalio na kina kiuno, na urefu wake kilikuwa ni kama mita 1 na inchi kadhaa. Basi nikaona juu yake kina taji kubwa ya kifalme na kina makalio ambayo kinasimama kinakalia. Basi nilipoona hivyo nikaona niko huko kwenye huo msitu, na tulikuwa na ndugu yangu na mtu mwingine pale msituni. Alafu nikaona kwamba kile chombo kilichokuja kilisimama mbele yetu, nasi tukatoroka. Na tulipotoroka kile chombo kikatufuata, kikarudi, na kilipotufuata tukajificha. Kile chombo kikainuka sasa kikaelekea kwenye mawingu. Baada ya kufika kwenye mawingu, nasi mahali tulijificha kikakuja tena kikatua pale. Tukaogopa sana kwa sababu ya kile chombo. Nacho kilikuwa na mwangaza mkubwa na kimevuruta mwangaza nyuma yake. Basi nikaona tena kimerudi tena mbinguni, alafu kiliporudi pale nikaona kimeenda kama upinde wa mvua. Yaani kinajipili kinaenda, alafu kama upinde wa mvua, alafu kinashuka. Tukijaribu kutoroka kinatufuata. Basi nikaona kwamba tulikuwa na tena kijana yangu alikuwa pale Njoro, na tulipokuwa na yeye nikamwambia, kwa sababu uko na mtoto, mchunge huyo mtoto, kwa sababu hatujui kile chombo kitakujaje na kinaweza kutuletea madhara. Lakini kile chombo bado kikashuka tena kikaja kwetu. Sasa mpaka tukawacha kuogopa, maana kile chombo sasa tumekizoea. Nacho kilikuwa cha mita 1 na inchi kadhaa, na kilikuwa cha dhahabu safi, na kina taji juu ya kichwa chake, taji ya dhahabu, taji ya kifalme. Basi nikamwambia, chunga huyo mtoto, maana kile chombo kisimwangukie. Basi yeye akabaki kuchunga yule mtoto, na alipochunga yule mtoto, basi na sisi sasa tukaanza kwenda kuangalia tukienda nyumbani na pamoja naye. Sasa kile chombo kikatua sasa kabisa na kikasimama, na kilikuwa na mwangaza, chombo cha dhahabu ambacho kilikuwa na taji ya kifalme juu ya kichwa na kina makalio na kinasimama. Sasa hatukuogopa tena, bali tulikaa na kile chombo na kikawa kwetu kama mfano wa mtu. Na kilichokuwa mfano wa mtu, nami naliogopa kwa sababu kiligeuka kikawa mfano wa mtu mweupe na mtu msafi sana. Naye alikuwa na taji ya kifalme kichwani, na sura yake ikawa sura kama ya mawingu. Basi nilipoangalia, basi mimi nikaamuka, nikarauka usingizini na bado nimelala. Nikaomba, E Baba, sijui maana yake chombo hiki, wewe ufunua siri zilizofichika, sijui tafsiri yake, nijalie kufahamu maana yake na kusihi. Basi nilipoona akatokea mtu akaweka ubao mbele yangu, naye alikuwa mweupe kama tu yule kile chombo, na alikuwa mfano wa mawingu. Naye akatoa chokaa, na alikuwa amevaa koti la buluu mrefu, lakini ndani yake alikuwa mweupe kuanzia kwenye shingo kuteremka mpaka kifuani mpaka miguuni. Alikuwa mfano wa mawingu, na koti la buluu limefika chini ya magoti. Sasa huyu akatokea akachukua chokaa, na alipochukua chokaa akaanza kuniandikia akisema, watu husema 2018, ongeza hii miaka. Alipoandika hiyo miaka akaniambia, na hii miaka usitaje, maana hii miaka nataka watu wakutwe ghafla. Iko chombo ulichokiona ni Masihi anayekuja kutawala. Na akakichora katika ubao wa blackboard. Na alipokichora akaniambia, na kurudia tena, watu husema 2018, ongeza miaka hii. Naye akaniambia hii miaka uifiche, usiseme, maana watakutwa ghafla bila kutarajia.
Basi mimi nikarauka katika hilo jambo na nikamshukuru Baba kwa sababu ya jambo hilo, kwa sababu ilikuwa ni siku ya weusi weusi na siku ya giza giza. Ningependa tu nisome maandiko machache kwa haraka sana. Katika kitabu cha Yoeli 2 na mstari wa kwanza nasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza na weusi weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano haukuweko kamwe, wala utakuweko baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi. Na Amosi pia inasema jambo katika jambo hili. Kitabu cha Amosi nitakisoma pale, maana haya ni maandiko ambayo yanasema jambo hili. Amosi ni 5 na mstari wake wa 18, na inasema hivi, Amosi 5 mstari wake wa 10, ole wenu ninyi mnaotamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Na Zekaria pia katika Zekaria 7 nitasoma pale, Zekaria ni 7, Zekaria ni 4 mstari wa 7 inasema hivi, Zekaria ni 4 na mstari wake wa 7 nitasoma, inasema hivi: nami wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye ataileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigegere vya neema, na neema ilikalie. Na pia nitasoma katika hiyo Yeremia 23 na mstari wake wa 5 na 6. Yeremia 23 na mstari wake wa 5 na 6, kufahamu jambo hili zaidi kuhusu vile Bwana anavyosema. 23 verse 5 to 6, na inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Kwa hivyo huyu ni Masihi ambaye anaitwa chipukizi katika shina la Yese ama Daudi, Yeremia 33 na mstari wa 15. Nayo inasema namna gani? Yeremia 33 na mstari wake wa 15, katika siku zile na wakati ule nitamchipusha Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Huyo ni Daudi anafanya hukumu na haki katika nchi, chombo kile ambacho ni cha dhahabu na taji kichwani mwake. Na Zekaria 6 mstari wa 12 nitasoma pale, Zekaria 6 na mstari wake wa 12 nitakisoma pale jinsi kisemavyo maandiko, 6 mstari wake wa 12, na inasema hivi ukamwambia akisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye aitwaye, ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Huyo anaitwa Chipukizi ambaye atafanya kazi kubwa, atalijenga hekalu la Bwana kama vile Isaya navyo isemavyo. Isaya 11 na mstari wa kwanza. Isaya inasema kuhusu mfalme huyu anayekuja kumiliki, anaitwa Masihi mfalme. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Chipukizi katika shina la Yese. Na pia 55 4 hadi 5 Isaya tunasoma pale 55 mstari wa 4 hadi 5 inasema hivi: angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu Bwana Elohimu wako na kwa ajili ya mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Huyo ndiye anayesema jambo hili kwamba ni mfalme jemedari na kiongozi anayekuja kutawala katika dunia, aitwa Masihi ama mfalme. Na Ufunuo pia, nikimalizia pale Ufunuo 5 na mstari wa 5 na 6, nitasoma pale Ufunuo 5:5 na 6 ambayo tunasoma katika maandiko haya. Ufunuo 5:5 na 6 nasema nini? Nasema hivi, Na mojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, naye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho za Elohim zinazotumwa katika dunia yote. Huyo ndiye mfalme Masihi anayekuja kutoa na Ufunuo 19 na mstari wake wa 14 hadi 16. Inasema hivi, 14 hadi 16. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili wapiga mataifa kwa huo. Naye atawachunga mataifa kwa fimbo yake, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Elohim. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyo ndiye mfalme Masihi anayekuja kutawala. Wale wanaotamani siku ya Bwana ni siku ya weusi weusi, siku ya giza giza, siku ya ajabu. Wanatamani kwamba wengine sijui wapelekwe mbinguni, wengine sijui waende ahera, wengine sijui waende wapi, lakini Bwana anakuja kutawala kama mfalme wa wafalme. Danieli 2 na mstari wa 44, aitwa chipukizi, jiwe la vigelegele na neema, na atatawala milele na milele. Huyo ndiye mfalme Masihi chipukizi alilolipanda Bwana, mfalme anayekuja kutawala, jemedari na kiongozi anayetawala katika dunia, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kwa hivyo EPC bado tunaendelea, na Bwana atakuwa pamoja nasi kuyasema ambayo ametusaidia.
Anabii a tene moragirwo makiumbũraga nĩagetithĩrwo.